Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na urejeo wa kiungo mshambuliaji wa kimataifa raia wa Tanzania ambaye kwa upande mwingine katika siku za karibuni aliweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga barua ya kuvunja mkataba. Hii ni kutokana na swala lake la kutokuridhishwa na mshahara ambao alikuwa akilipwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu aliweza kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Azam kwa kile kinachodaiwa kwamba Azam Football Club waliweza kumpa mshahara wa hali ya juu, yani mshahara wa milioni 17, huku kwa upande mwingine Azam waliweza kupanga kumlipia nyumba ambayo atakuwa akilipia shilingi milioni 10 kwa mwezi. Na kwa upande mwingine Feisal aliweza kupewa gari na Azam, na kwa upande mwingine usajili wake aliweza kupewa milioni 390. Ndio maana aliweza kuweka kiasi cha shilingi milioni 112 kama fedha za kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa za ndani kabisa, mara baada ya sakata hili kutokea, baadhi ya viongozi nguli wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kuingilia kati sakata hili na kuona kwa nini kijana huyu ambaye amekuwa na impact ama amekuwa na madhara kwa wapinzani, kwa nini aondoke ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Basi kwa upande mwingine, kupitia waziri wa fedha Mwigulu Nchemba siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare picha ikimwonyesha akiwa na familia yake wakila pilau, alafu kwa chini akaandika hivi: nyumbani raha baada ya zawadi ya Aziz Ki na mazungumzo na Feitoto, leo ni pilau na kufungua maboksi. Hapa akimaanisha kwamba mazungumzo na Feitoto basi yamekwenda sawa sawia, na zawadi ya Aziz Ki ni lile goli ambalo aliweza kushinda dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mazungumzo kati ya Feisal na uongozi wa Yanga kwa ajili la swala lake la kubaki basi yameweza kuafikiwa. Na za ndani kabisa, kocha Nabi naye pia ameweza kufunguka swala la usajili na kusema kwamba mara baada ya Yacouba Songne kurejea katika kikosi cha Yanga basi pamoja na Feisal Salum, basi yeye hatofanya usajili tena. Kwa hiyo kwa upande mwingine, za ndani kabisa ni kwamba mchezaji Feisal Salum Feitoto haondoki tena. Na za ndani kabisa, hata Fiston Kalala Mayele ameweza kumposti Feisal pamoja na yeye, alafu akaandika mwamba huyu hapa, ikionyesha kwamba mchezaji huyu haondoki ndani ya kikosi cha Yanga na anabaki. Wanakwambia ogopa matapeli. Feitoto ndo hivyo anabakia ndani ya kikosi cha Yanga. Na za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Yanga umeweza kumboreshea mshahara wake, kwa sasa anakwenda kulipwa milioni 20, fedha ambazo kwa upande mwingine zitaweza kumfanya kuwa bora na kuweza kuendesha maisha yake. Vile vile kocha wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuonekana akipiga picha na mama yake Feitoto, na Feitoto picha hii ameweza kuiweka katika status yake ya WhatsApp ikionyesha kwamba mchezaji huyu kwa sasa kwa moyo wote amekubali kurejea ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa kile kinachodaiwa kwamba Yanga wanakwenda kumfanyia yale ambayo alikuwa akiyataka, kupewa mshahara mkubwa, kumpa nyumba nzuri, gari pamoja na kumpa hela nzuri ya mkataba wake ambao anakwenda kusaini tena. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa sawia. Bwana ndio hivyo wanakwambia kila kijiji hakikosi wazee, ndio hivyo wazee wa Yanga ama manguli wa Yanga wameamua kuingilia kati na Feisal ameamua tena kurudi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Bwana, kama ni mdau wa Yanga, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na swala la Feisal Salum Feitoto kubakia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kama mwana Yanga, taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, hatuna la ziada. Bye bye.